Baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo, na Harmonize sasa anakuja na ngoma yake mpya ambayo tutakuja kuweza kupata kionjo hapa hapa, inaitwa Sijalewa. Ni ngoma ambayo Harmonize ameitambulisha siku ya jana, ambayo alikuwa na perform na akatambulisha na akawaambia kwamba wale mafansi wake kwamba waweze kuweza kuimba labda hiyo ngoma itakuwaje, ni Sijalewa itakuwa ni ngoma namna gani, lakini anasema itakuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya hata Single Again, kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kutengenezwa kwa ubora mkubwa na amani kabisa, vionjo vyake ni vikali na inaweza ikashika headline na kila sehemu inaweza ikafanya vizuri. Harmonize ameweza kuizungumzia ngoma hiyo hapo, na kionjo utaweza kukiona hapa hapa na kuweza kujua ngoma ni ya namna gani hii. Kumbuka ni Bongo 4G, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia au kushare zaidi kwa ajili na wengine waendelee kupata taarifa hizi moja kwa moja. Na basi vitu vingi ambavyo ameweza kuzungumzia Harmonize na pamoja na nyimbo zake ambazo zimeweza kupita, anasema hazijafanya vizuri kama ilivyofanya Single Again. Kwa na imani ngoma yake itakuja kuwa kubwa zaidi ya ngoma zote hapa TZ. Yani yote ambaye anatoa ngoma yake atoe tu kabisa, kwa sababu siku ya leo ndio hiyo ngoma inakuja kuachiwa, yani sio muda mrefu, mida ya saa saba hivi kwa siku ya leo ndio anakuja kuweza kuiachia ngoma hiyo hapo ambayo inaitwa Sijalewa. Ni Harmonize huyo akiweza kuzungumzia masuala mazima ya ngoma lake hilo ambalo lina ujazo mkubwa na limeweza kutengenezwa kwa ubora mkubwa, na pia kuna vitu vingi ambavyo yeye anahisi vitakuwa sawa na kila mmoja ambaye atasikiza ngoma hiyo na imani ata enjoy. Harmonize pia amefunguka kuwa anatoka na mwanadada ambaye unamuona mbele ya screen yako hapo kwamba ni mpenzi wake mpya, na sio muda ataweza kutangaza live jinsi gani ya mahusiano yao jinsi yanavyokwenda. Lakini short hizo ambazo unaziona ni kama vile za video, lakini yeye anasema ni mpenzi wake ambaye kwa sasa wanaenjoy maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa anaweza akawatangazia shemeji yenu baada ya ile sakasaka na kuweza kuachana na mamake na Paula. Kwa saizi yuko na bebe bebe mkali huyo hapo, toto lenyewe, toto makini kabisa. Harmonize anazidi kuweza kuenjoy na kuendelea kufanya vizuri kwenye mziki wake toka achana na WCB, tofauti na Rich Mavoko yeye ambaye mpaka sasa kwenye game hafanyi vizuri, na juzi kama jana hivi ameweza kuachia ngoma Rich Mavoko, lakini naye hajafanya vizuri. Harmonize ni moja ya vijana ambao ni wapambanaji na kuweza kuzingatia zaidi masuala yake ya mziki. Mara nyingi unaweza kumuona Harmonize akipenda mtu mmoja huwa anampenda sana kwelikweli, lakini kwa saizi pia tunamuona Harmonize yuko na mtu mwingine ambaye anaamini wanaweza wakafika mbali zaidi. Huyu ni Harmonize ambaye kwa sasa yuko tena na penzi jipya. Rich Mavoko kama nilivyoweza kuongelea ametoa ngoma mpya, naye pia unaweza ukaenda kuweza kuisikiliza hapo, si mbaya sana kama utaenda kuweza kuenjoy. Na ngoma ya Harmonize ndio hiyo hapo ambayo inaitwa Sijalewa. That's why kakionjo kake nitakuweka katika hii namba 2, yani habari hii ndaendeleza namba 2 kwa sababu kakionjo kake kidogo hapa nimekacheki alafu kamefutika. Kwa hiyo kwenye namba 2 nitaweka kwa subscribe ili nikiupload tu namba 2 uweze kusikia ngoma moja kwa moja.